Sawa sawa, eh? Qur'ani ndugu zangu ndo kila kitu. Qur'ani imekuja ina mambo makubwa manne. Kwanza, Qur'ani ni nini? Watu wengi hawajui tafsiri ya neno Qur'ani maana yake nini. Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu Sheikh Abdallah Kuhangaika wakati ananisomesha fiqhi aliyoichukua kwa marehemu Sheikh Rashid ibn Haji. Maana mambo ya kwanza leo haya bwana, usione tu hivi ukafikiria huyu sasa alikuwa anauza mitumba tu. Nimeanza zamani 1978 nimekamata Mauidhatul Baligha kwa Abdallah bin Kuhangaika. Ni leo. Sasa na wewe unazuka tu, na mimi nataka niwe kama yeye. Wapi mzee? Nimeshasota huko bwana. Watu wa lugha wanasema yut'ibul insana fi sigharihi likai la yastarihu fi kibarihi. Si ndio namna yake? Wewe hata mazoezi huna, unataka upangwe Yanga wapi na atakupanga nani? Na ukiwa golini zinaweza zikaingia 6 badala ya zile 5 za mwaka gani sijui. Qur'ani maana yake ni karne. Tafsiri ya neno Qur'ani ni karne, min quruni al-ula ila quruni al-akhir, jamu Qur'an. Kwa hiyo wanasema Qur'an, sasa Qur'ani maneno ya Mungu. Qur'ani sio maneno ya Mungu bwana. Qur'ani ni karne toka ya kwanza mpaka ya mwisho, imekusanya kila kitu toka Adam alayhi salatu wasalam, kuumbwa kwake mpaka matata yaliyotokea ndani ya kuumbwa kwa Adam. Mwenyezi Mungu amemtuma Mikail, nenda kaleta udongo, ardhi ikapiga kelele, unanipeleka wapi mimi bwana? Anakwenda kuumbwa mtu anayeitwa mwanadamu, atakuja kuleta tabu hapa duniani. Akaambiwa kaa pembeni. Akatumwa Israfil, akatumwa Jibril, mwisho wake akatumwa Malakul Mauti ambaye ni Israil. Na hii Malakul Mauti alipewa cheo na Mwenyezi Mungu baada ya wenzake kushindwa. Sasa unaweza ukajiuliza, hawa malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, kwa nini hao walishindwa? Hawakushindwa, walirudisha habari kama ilivyokuwa mjadala kati ya huyu mtoa roho na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kuwa Khalilullah, rafiki yake. Basi akamtumia ujumbe kwamba sasa nataka roho. Ibrahim akachichamaa. Sasa inakuwaje tena rafiki yangu afa ananiua? Akaambia, alivyorudi mbinguni akaambia, kwani kuna ubaya gani kwa rafiki kurudi kwa rafiki yake? Angalia maneno ya Mungu haya ndani ya Qur'an. Malaika wanne wanapatikana ndani ya Qur'an: Mikaili, Israfili na Israil na Jibril alayhi salatu wasalam. Akapewa cheo na ilipiga kelele, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha washfaqna minha wa hamalaha al-insanu wa kana dhaluman jahula liyu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafuran rahima. Munafikina, wanafiki wanaume, na wanafiki wanaume ndo wengi. Kawaida ya Qur'ani katika somo la balagha, kile kinachotangulia inaitwa istiara, iwe sariha au makani. Ikija kwa sigha hiyo ikatangulia, sawa, wale wanaofuata wanakuwa dhaifu zaidi ya hawa. Sasa pale umetajwa ile neno munafikuna ilikuwa ni wanaume, mudhakirina, maana yake ndio ilikuwa iwe pale, lakini Mwenyezi Mungu akaliondosha lile neno akaliweka neno unafiki. Kwa hiyo wanafiki wengi ni wanaume, wanawake sio wanafiki wengi. Lakini kwenye zinaa wanawake ndio wametangulia, azaniatu wazani. Umeona kazi ya Qur'ani ilivyo? Wazinzi wanawake na wazinzi wa wanaume. Mungu kaondoa tu pale wanawake wazinifu na huku wanaume wazinifu. Azaniatu wametangulia wanawake, na wanaofumaniwa kila siku watu gani? Semeni wanawake. Akifumaniwa mwanaume inakuwa ajabu kwamba lile baba nalo kumbe linakuwa gani lazima shay'un ajibu. Asariku wasarikati, wizi wanaume na wizi wanawake. Wakikamatwa wizi hata sokoni hapo wanaokuwa wengi watu gani?
Kwenye karandinga lile sawa sawa, Androva ile 109, akiwemo mwanamke mmoja, wote mnashangaa hawa au si wizi hao wa sokoni. Na yule mwanamke manake shay'un ajibu, kaingia mahala sipake, lakini akikamatwa, huyu mwanamke alikuwa anazini, masa hawa si ndio kazi yao. Umeona habari inapokwenda eh? Tutafika mahala pabaya. Saa ngapi hapo? Nipunguze. Mnanipa dakika ngapi? Mimi mwanasiasa bwana, nitawatoa saa 4 huko. Semeni dakika ngapi? Dakika 5 zinatosha. Lakini katika Qur'ani kuna vitu vinne muhimu. Kuna kitu kinaitwa hukumu, kuna kitu kinaitwa waadi, kuna kitu kinaitwa waidi, kuna kitu kinaitwa kasas. Ahadi ya Mungu kwamba nyinyi mnaoswali atawapa pepo, ndo ahadi imo ndani ya Qur'ani. Lakini kuna makemeo vile ambayo Mungu amewakatazeni, jambo fulani msifanye, wala takrabu zina innahu fahishatan wa saa sabila. Umeona? Lakini ndani ya Qur'ani mna hukumu. Akikamatwa mwizi akatwe mkono, na hukumu nyingine ambazo wamepewa wanadamu. Hukumu yenyewe itakuwa siku ya mwisho. Lakini kuna habari ndani ya Qur'ani, ndo kasasi. Sasa katika hizo dakika 5 walikuwa wanacheza mpira mtoto wa mfalme na mtoto wa shekhe. Wakati huo sumia Baghdadi, qila bilbinau lilmajhuli, hatuwezi kumjua msemaji ni nani hapa, kafichwa kilugha. Wanacheza mpira, kapiga mpira mtoto wa shekhe, akasema hakuna kitu kikubwa duniani kama ilmu, hasa Qur'ani. Yule ikamuuma sana yule, na yeye akaupiga akasema hakuna kitu kikubwa kama ufalme. Yule mtoto wa mfalme likamuudhi sana kwamba Qur'ani na elimu ndio jambo bora. Akaenda kumwambia baba yake. Alipokwenda kumwambia baba yake, baba yake akamwita yule mtoto, akamwita na yule akamwambia, wewe unasema kwamba hakuna, mimi naweza kumweka jela baba yako na wewe na isiwe chochote. Akaambia umechelewa. Hal qara'ata qisatu Yusufu, je, umesoma habari ya Yusufu wewe? Si aliwekwa jela, alafu mwisho alikuja akapewa ufalme. Ndugu zangu, ukisoma hii Qur'ani wallahi huna tabu. Sisi tunatamba, ukiondoka hapa ukienda katika miji ya watu. Namalizia kwa kisa hicho. Siku moja tuko na kina Haya Mabenzi na kina Tafawa, tunakwenda zetu Dar es Salaam. Tumefika njiani, masha Allah taala, gari ikaharibika. Wakati huo hakuna simu, hamna nini, tutafanyaje na tutakula wapi na sisi wageni, na hapo Itigi Itigi pana njaa. Nikawaambia mtakula, mtakunywa, mtakoga. Na katika tuliosafiri mie peke yangu ndo nilikuwa sina hata chuma. Huyu ana 20,000, huyu ana 30, huyu ana 40, huyu ana 50. Nikawaambia mimi ndo nitawalisheni na mimi ndo nitafanya tupewe mafuta na nini. Wasema wewe nai bana, wewe unaleta maneno gani? Huna hata 100, utamlisha nani? Nikaambia kuna msikiti jirani hapa. Wakasema upo. Baada ya dhuhuri naomba niwasalimie tu Waislamu. Wakanambia nafasi ni hiyo. Nikazungumzia ubora wa kumkirimu mtu aliyekwama katika safari, mpaka Mungu akaweka ndani ya Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakina wa ibn sabili wal amilina alaihi. Wakati huu tariki kitu kama hicho yule mwenye kuharibikiwa yule. Nikazungumzia ubora wa kumlisha mtu mwenye njaa, nikazungumzia ni watu walikuwa wanainuka. Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na.